Imekwama. Shomari Salum umepata mwendo, Ditram Nchimbi mwaga cross, Ayub Lyanga wamerudi. Nani kaona? Nani kaona Ayub Ruben Lyanga akifanya safari mbele walinzi wawili wa DR Congo na kunyanyua furaha kwa Tanzania, akitoa zawadi ya mapinduzi kule Zanzibar. Watu wanatetema, wakuchinja wanachinja, wakushangilia wanashangilia. Mwendo mkali wa Duma, mapafu makubwa ya Duma, cross majanga, na anaiweka kimiani, asijue cha kufanya mlinzi wa DR Congo, akaona hewala. Tanzania wamerudi tena.
Kazi nzuri ya Ditram Adrian Nchimbi, first touch, mpira unakaa kwenye nafasi, anapiga cross nzuri sana ambayo Ayub Lyanga anaganda hewani kwa sekunde kadhaa na kukwamisha mpira kimiani. Miongoni mwa mabadiliko mazuri na hesabu nzuri ambayo alifanya mwalimu Etienne Ndayiragije.
Deus Kaseke tusihesabu, anaondoka Luzolo Msita, Lilepo Makabi chapa kibao, mpira kwenda ndani aliko Carlos Protes, na bado iko mchezoni. Bao la kwanza Congo DR. Afanye nini Juma Kaseja? Trick shot ambayo ameifanya Mayele Kalala Fiston inanyanyua sehemu ya mashabiki wa Congo DR ambao wamesema hapa na chapa achapa achapa we. Si habari nzuri sana kwa nahodha Agrey Morris ambaye anaagwa leo. Si habari nzuri sana kwa Tanzania, lakini habari njema kwa Florent Ibenge na jeshi lake kwamba Congo DR wakiwa Tanzania, wakiwa Benjamin Mkapa, super shot.
Nimekueleza namna ambavyo uwanja umeloa na unaanza kuona madhara ambayo amekutana nayo Juma Kaseja. Kati shoti inapigwa, anajiandaa kurudi, akakutana na utelezo, akateleza na ishoti kaenda moja kwa moja kambani.
Mpira mzuri sana ambao ameupiga Mayele Kalala Fiston kutoka alipokuwa. Hii sasa kwasa kwasa ni sehemu ya wale ambao wamepata heshima pia akiagwa na Young Africans badala ya timu ya taifa. Nadir Haroub Ali hivi sasa akihudumu kunako timu ya taifa kama meneja wa timu. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani hivi sasa tayari kwa ajili ya kipute. Kwao kama timu ni mchezo kirafiki wa kimataifa, lakini kwa Tanzania ni farewell, kwa heri kwa Agrey Ambrose Morris, mchezaji wa Azam FC ambaye amekuwa na utumishi uliotukuka kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Alikuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho pia kilikwenda kwenye michuano ya Afrika iliyofanyika kule Misri, AFCON, lakini baada ya kuitumikia timu kwenye michuano pia mbalimbali na kuiwakilisha timu kwenye michuano tofauti tofauti, hapana shaka anastahili heshima ambayo anakwenda kupewa, Guard of Honor kwa Captain Agrey Ambrose Morris. Vikitajwa vitasa kunako timu ya taifa ya Tanzania, Agrey Morris ni kitasa kweli kweli.
Na amecheza kwenye ubora mkubwa wa kipindi kirefu sana toka mwaka 2012 ambako alianza cha timu ya taifa akitokea visiwani Zanzibar, alikuwa anauma Zanzibar na pia timu ya taifa ya bara. Lakini ukimwangalia Agrey Morris amedumu kwenye ubora ambao tunazungumzia, amefanya vyema pia katika klabu ya Azam FC. Na leo imekuwa siku yake kubwa kupata mchezo huu ambao mbele ya maelfu mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa Taifa na wengine ambao wanafuatilia mchezo huu kupitia Azam TV, anapata nafasi ya kuagwa na kudumu kuelekea kwenye klabu yake Azam FC. Majukumu ya taifa anayaaga rasmi siku ya leo.
Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo akimkabidhi mpira Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni naibu waziri, na moja kwa moja kwenye mikono ya Aggrey Morris ikisindikiza kumwaga rasmi hii leo. Lakini pia atakabidhiwa jezi ya ugenini ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa na namba yake, lakini pia kwenye frame maalum na imesainiwa na wachezaji pamoja na bench la ufundi la timu ya taifa. Kama haitoshi pia ofisi nzima ya shirikisho, viongozi wa ngazi za juu wamepata wasaa wa kuweka angalau kumbukumbu. Nje hapo pia ndugu Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho anatoa nafasi pia kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa milioni 5 taslim za Kitanzania. Huu ni mfano wa cheki. Maana yake baada ya hapo huu mzigo lazima unaingia.
Bila shaka.
Kuna haja sasa ya kwenda kucheza kabumbu badala ya kuitangaza, na ni sehemu tu ya package ndogo ndogo ambazo anazipata kutoka hapa uwanjani.